Wakazi katika eneo la Arabal, Baringo Kusini katika kaunti ya Baringo wanahofia usalama wao baada ya wavamizi waliokuwa wamejificha kichakani kuwaua watu wawili kwa risasi jana jioni. Wawili hao walikuwa miongoni mwa watu wengine 20 waliokuwa wakipiga doria ya usalama wakati walipovamiwa na wahalifu hao waliokuwa wamejificha kichakani eneo hilo. Inaripotiwa kuwa wavamizi hao walitorokea mlimani Ngelecha katika kaunti ya Baringo kutokana na operesheni inayoendelea katika kaunti ya Laikipia, huku wenyeji wakitaka serikali kutuma maafisa zaidi ili kukabiliana na wahalifu wao. Miili ya walioangamia ingali kwenye eneo la tukio kutokana na hofu ya kuvamiwa na wavamizi.
Sasa sisi watu wa Baringo, wakaaji wa Baringo South, tuko na shida wakati huu. Wale wakora wote wamekuja hapa Baringo na kuanza kuvamia sisi.
Tulipatana na wakora ikaua wawili vile tulielezwa, na wengine wakaponyoka tu. Kwa hivyo hii wakora wako area hii kwa wengi, area ya North, hata leo tulisikia wengine wamelala North Sudan.
Mpaka sasa mwili haijaweza kuondolewa mahali waliuawa, na ningeomba serikali waharakishe kutoa mwili hizo, kwa sababu wana uwezo ya kutoa. Kwa jamii wanauliza, wanahitaji. Sasa ni ngumu sana, na kati ya hiyo mwili ni mmoja ni mwanafunzi.